Haya jamani, na wahudumu wetu njoo njoo njoo. Njoo. Pita pita pita. Samani. Samani. Ah! Mzee wangu.
Chumbari.
Naona uko unalinda chombo yako hapo kwa mujibu wa taarifa za Instagram.
Bana. Huyu mimi niko ni shemeji yangu kwa Baba Levo.
Yule kule alokaa chini. Huyu ni shemeji yako kwa Baba Levo tena.
Jamani, hapana.
Nilisema haya mambo yatatokea, umeona?
Hapana.
DJ, Baba Levo na DJ.
Eh.
Kaambia mwanangu, DJ unalala chumba kimoja.
Ah. Eh bana, kumbe mmelala chumba kimoja. Njoo bwana. Ah. Eh.
Baba Levo kanishusha, kanywa NS 4. Na anataka wanawake vibonge, anataka wanawake mama kama sababu ni mnene na tumbo kubwa.
Kwa hiyo umelala naye chumba kimoja kweli?
Hapana, huyu ana visa vyake tu na wewe Baba Levo. Mimi sijalala na mtu chumba kimoja.
Kweli?
Kumbe umelala na nani?
Kweli, sijalala na mtu chumba kimoja.
Wewe umechukua hoteli peke yako.
Ha, nimelala mwenyewe, sijalala na mtu.
Kweli. Ndio maana nilikuwa naona unacheka cheka sana na Baba Levo.
Kweli ndio. Mimi ni DJ wake na mimi sina chochote na yeye.
Kweli?
Ndio.
Uchebe unaona lakini mnunulie shemeji basi.
Nishamchukulia vunja bei na baya.
Hamna. Iko wapi nguo?
Sizipo kule mbele.
Umemchukulia za shilingi ngapi?
Chukua kama za 30,000 zinamtosha.
Za 30,000 tu. Ah, Uchebe.
Sasa size yake shape hiyo yule.
Hata 300,000 ipotee kwa mtoto.
Sheti yule ana mwili mkubwa.
Eh.
Ubu kidogo si unajua?
Eh.
Vitu vya ndani hivyo.
Ah. Nakubali. Uchebe. Uchebe Auto Spare inaendeleaje?
Uchebe bado pia nashukuru Mungu vijana wanafanya kazi na zidi kupokea kazi.
Tulikuwa kwenye gari kule nikawa nasikia madongo ya Baba Levo kuhusiana na we na Shilole na nini. Na nilisikia neno za kwamba walitoa mimba yako pia kama tatu hivi. Zile story ulivyozisikia kutoka kwa Baba Levo, nahitaji majibu yako. Wewe Juma mtulie. Nahitaji majibu yako juu ya ile kauli ya Baba Levo.
Sasa vijana Baba Levo, wao ndio walikuwa wanamtia mimba. Huwezi kushinda Baba Levo, inakuwa ni mtihani kidogo. Yeah.
Ni ukweli kwamba Shilole alitoa mimba mara tatu?
No, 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 no.
Sio kweli.
Sio kweli.
Na story za kwamba alikuwa amekunichukulia gari pia.
No, sio kweli.
Sio za kweli zote. Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Nice. Chochote cha kumalizia Uchebe?
So namrespect sana Vunja Bei kama anavyoona watu wanamgombania kwa sababu yake yeye, vitu vinaenda bless sana bro, Mungu amfikishe.
Nice.
Yeah.
Bana, tuko na Mbeya pia Juma Lokole. Wewe unatoka kitambi kama Baba Levo.
Nafanya mazoezi.
Umemwona Uchebe lakini? Na Amber Lulu umemwona?
Mimi nakwambia hivi.
Mimi niko sex, huwezi kunifanisha na huyo.
Subiri nikwambie. Mimi hapa wananiona mimi chizi. Mimi pepo naiona. Huyu moto kuni huyu. Filauni huyu.
Eh.
Huyu Filauni kwanza.
Afu Muislamu.
We ukome, we ukome.
Awe Mkristo.
Filauni anapenda zinaa, anapenda wanawake za watu, Uchebe. Uchebe kama Malioka washinda hata ving'asi wa Dar es Salaam.
Hivi ni kweli kwamba Amber Lulu ana mimba ya Uchebe?
Ah no, sio. We Amber Lulu ana mimba.
Ya nani?
We acha tu.
Sio Uchebe?
Ah, sio Uchebe. Si we ana kashindwa kumpa mimba Shilole atamweza Amber Lulu.
Eh ba Uchebe kumbe. Ah, sasa si Baba Levo amesema ametoa mimba mara tatu.
Hakuna, muongo.
Eh, Baba Levo ndo bongo.
Muongo, muongo Baba Levo.
Kweli?
Uongo mtupu.
Wewe unamtetea Shilole.
Ah, hapana. Huyu kashindwa, kama kashindwa huyu, basi hakuna mwanaume anayemweza Shilole.
Ah? Au kafunga kizazi dada yetu.
Hapana, nataka mtoto. Sema wanaume tu timing hawana.
Anasema ulikuwa unapiga mashuti ya nje.
Mwanaume mwenyewe anashinda gym.
Sasa unabishana Juma Lokole, kaajiriwa Wasafi kwa ajili ya kuchamba watu. Wewe uogopi? Mimi naogopa.
Juma, yule msichana alopostiwa ni wa wapi?
Yule wa Tanzania?
Ni wa Tanzania hapa hapa?
Yeah.
Ni ndo kaka yetu anakaa pale?
Sijafahamu kwa sababu wote tupo safari.
Ah, mna bwana. Unamposti unampamba vile?
Ah, mimi kupamba kawaida yangu. Kwanza mtu kwanza hata akiwa sawa. Kwa sababu ni mwanamke mzuri, havai kigodoro, ana miguu mizuri, ana rangi nzuri, kachanganyika mtoto, ana sura nzuri.
Amba, ule bwana, si unajua mtoto anahitaji chakula.
Hapa naye Amba kweli ana mimba inamsumbua ya producer mmoja hivi hapa Tanzania.
Atakuwa Da Pro. Maana ndo Da Pro ndo mwanae.
No, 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 no.
Sio Da Pro.
Bado takwambia nje ya mic sababu huyo mtata hatari.
Producer ni mkubwa.
Mkubwa sana.
Estokizi.
No, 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 no. Sio sio aba.
Aba process. Moko.
No, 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 no. Hawa zama za sasa hivi.
Ah, bidadi.
Hawa wa sasa hivi hapana. Tuendelee na mada.
Ah, zamani.
Twende, twende bwana.
Imba the boy on the beat.
Twende, twende, twende.
Nani? Nani?
Sijui.
Pifeng.
Sijui, sijui, sijui.
Jamani.
Sijui, usitafute kesi. Ehe.
Unaogopa kupigwa. Basi kama ni producer ambaye ni anapigaga, nishamjua.
Ah, kama ushamjua basi, ehe, tuendelee.
Nishamjua. Kwani ugomvi wa Wema na shoga yake nani nini?
Nani?
Hao ambao wanapigana pigana kwenye masuala ya kampeni haya.
Ni wivu tu. Unajua kila mtu ana nyota yake na kila mtu ana nafasi yake kutokana na yeye the way alivyo. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo usitake kufananisha nyota yako na nyota ya mwenzako. Kama mwenzako analipo fungu kubwa kuliko wewe, basi subiri zamu yako itafika.
Nani mkorofi bwana?
Hapo Batuli mkorofi. Batuli mkorofi.
Alikuwa anataka kulipa sana
Alafu sasa inavyoonekana kwamba yeye kila baada ya miaka 5 ndo anaanzishaga vurugu. Ugomvi ni hiyo tu. Hawezi kupata haki sawa na Wema. Wema grade 1 ile bwana. Yani Wema alivyo, akae kama kifaru, akae kama nini, lakini Wema tabaki jina lake lenyewe linajibeba.
wewe. Niliwahi kusikia kwamba Diamond inabidi aoe mwezi wa 10. Si ndio unaisha huu?
Tuombe Mungu, inaweza ikawa.
Yule kaka ana pepo gani kwa?
No, ataoa. Mimi nakupromise ataoa. Nakuahidi anaoa.
Nasikia pia umeachika.
Nani?
Wewe.
Nimeanza.
Kwani Uchebe una ushoga na huyu bwana? Una ushoga na huyu bwana? Yaani una urafiki na
Kuja pamoja bibi tuondoke pamoja au ni mwache?
Ananiganda Uchebe, ananiganda, mimi nimechoka.
Au bwana kufanya kazi Wasafi sio tatizo, tuondoke.
Security. Hebu kuonenda kule kwa
Tuondoke bana.
Ngoja tumalizie.
yaani kaniganda tangia asubuhi.
Vitu wa daa saa hizi tushaamua tu tuondoke na tajiri.
Nenda kule.
Umeona mke wake, umemwona? Baba Levo anasema mke wake eti katengeneza kama logo ya Vunja Bei.
Kama box. Au
Vizuri siku zote.
Eh.
Mtu yote mtu mzuri lazima udiskasiwe. Mimi na watu wanadiscuss kwa sababu niko vizuri. Kwa hata iko vizuri.
Na mkeo pia mzuri.
mwanamke hajui kubadilisha nguo, viatu hivyo hivyo kila siku. Mwanaume wake ndio anashinda gym. Mwanamke hangaike aje kumletea huyu mwanaume anavimbisha kifua. Kuna mwanaume hapa?
Ina maana wewe ni Mario.
Masugu. Kamshinda Kalisa. Kalisa akasome kwa
Ndio naendaje?
Anasema Uchebe autospenge endaje?
sikakuta kwa sababu ya Shilole. Huko. Unanisupalia nini? Nisubiri hapo hapo siondoke.
Na atakupiga wewe huko nje.
Umesemaje kwanza swali lako?
Eh?
Umesema nini? Nimeachika?
Eh.
Nimeachika bi mjane.
Ni taarifa za kweli? Mtoto wetu sasa inakuwaje?
Nimeachika. Mtoto yupo nyumba, yupo kule. Nimeachika nikapata mwingine tena akaniacha. Anaposti tu watu wake huko story, basi maisha yanaendelea.
Nani huyo?
Sijafahamu.
Ni anafanya kazi gani?
Nitakwambia.
Kweli? Na maisha lakini vipi?
Safi, alhamdulillah. Namshukuru Mungu ya.
Nzuri sana. Kuna umbea wote ambao unaendelea hapa town, mimi natakiwa kufahamu.
Nje hapa kuna makelele, kuna vitu vingi danzo, nitafute tutapiga story. Yes. Kuna vitu vingi sana. Tunaitwa nje. Yes.
Uchebe umemng'ang'ania?
Kanishipalia hatari. Hebu twende huko.
Eh?
Juma.
Unaulizwa nini? Haya jamani, na wahudumu wetu njoo njoo njoo. Njoo. Pita pita pita. Samahani. Samahani. Ah! Mzee wangu.
Tumbari.
Naona uko unalinda chombo yako hapa kwa mujibu wa taarifa za Instagram.
Bana. Huyu mimi niko ni shemeji yangu kwa Baba Levo.
Yule kule alokaa chini. Huyu ni shemeji yako kwa Baba Levo tena.
Jamani, hapana.
Nilisema.